Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na klabu hiyo kumtambulisha rasmi kocha mpya Zoran Maki. Fahamike siku ya leo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia ukumbi wa Serena Hotel, basi waliweza kuitisha press conference, na ndani ya press hiyo basi klabu ya soka ya Simba ikaweza kumtangaza rasmi kocha Zoran Maki kwa wanamsimbazi wote kwamba kocha huyu ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuanza kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fahamike Zoran Maki ni miongoni mwa makocha ambao wana rekodi kubwa sana barani Afrika kwa sababu ana uzoefu na soka la Kiafrika. Amefundisha vilabu vinne katika bara hili la Afrika. Msimu wa mwaka 2017-19 alifundisha Petram di Agosto ya nchini Angola na alifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Angola na kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini msimu wa mwaka 2019-2020 akaifundisha Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca ya nchini Morocco na akafanikiwa kuifikisha robo fainali ya kombe la klabu bingwa na kuifikisha hatua ya makundi msimu wa mwaka 2020-2021 klabu bingwa barani Afrika. Lakini alivyotoka hapo akaenda Al Hilal Club ya nchini Sudani akafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Sudani. Bila kusahau kwa upande mwingine katika klabu ya Al Hilal Club hakudumu sana, akaweza kuondoka na kwenda CR Belouizdad ya nchini Algeria na akafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Algeria akiwa na CR Belouizdad. Kwa hiyo ni kocha ambaye CV yake imeshiba sana, Zoran Maki, kocha mwenye umri wa miaka 59. Siku ya leo uongozi wa Simba umeweza kumtangaza rasmi na kumkabidhi jezi ya wekundu wa Msimbazi kwamba sasa Zoran Maki ni mwanafamilia halisi wa klabu ya soka ya Simba. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Simba wameweza kuviongea siku ya leo ni kuhusiana na maandalizi ya pre-season, kuhusiana na swala la usajili na kuhusiana na swala la wapi Simba itakwenda pre-season. Simba wameweza kusema kwamba timu ya soka ya Simba itaondoka tarehe 14 mwezi huu kwenda kwenye mji wa Ismailia uliopo nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuweka kambi na watakaa mpaka Agosti 5, zaidi ya wiki 4. Na mara baada ya hapo Simba wataondoka na wachezaji wote ambao wamesajiliwa, lakini kuna wale ambao watakuwa katika majukumu za timu za taifa, basi wao wataachwa na watakwenda kujiunga na timu ya Simba katika mji wa Ismaili nchini Misri pale tu watakapomaliza majukumu yao ya kuitumikia timu za kitaifa. Na mara baada ya hapo Simba watarejea jijini Dar es Salaam Agosti 5 kwa ajili ya kujiandaa na Simba Day. Na ikumbukwe Simba wameweza kutuma mwaliko kwa Wydad Casablanca kwa ajili ya kuomba kucheza nao mechi katika kile kilele cha Simba Day. Sasa kwa upande mwingine, malengo ya Simba ambao wameweza kujiwekea na kocha Zoran Maki ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kubeba kombe la Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, na kwa upande mwingine Simba wanataka kufika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa na kutoboa mpaka nusu fainali. Sasa kwa upande mwingine Zoran Maki naye ukafika wasaa wake wa kuzungumzia ni jinsi gani ambavyo atakwenda kukifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wake ameweza kuizungumzia mechi ya dabi ambapo watakwenda kukutana na Yanga katika mchezo wa kwanza tu, ambapo mchezo huu utachezwa Agosti 13 ukiwa ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu, yani Ngao ya Jamii. Huyu kocha amesema hivi, kila nchi ambayo amewahi kufanya kazi kuna mechi za watani wa jadi. Ili kufanya vizuri lazima kuwe na maandalizi ya kucheza mechi hizo, kwa maana kwamba lazima atakwenda pre-season kwa ajili ya kwenda kujiandaa zaidi. Zoran Maki akaenda mbele zaidi na kusema kwamba amepata mafanikio katika timu mbalimbali ambazo amewahi kufanya nazo kazi, na amesema Simba ni timu kubwa Tanzania, ni changamoto kubwa kwake kufundisha Simba kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa na inahitaji kufanya mafanikio makubwa ya kupata mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo ni changamoto kwake kuonyesha ni jinsi gani ana ubora. Vile vile ameweza kusema kwamba kwa sababu Simba sasa hivi wanasajili, basi ana taarifa zote kuhusu usajili wote ambao unafanywa na klabu ya soka ya Simba. Mpaka sasa tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba imemtambulisha Nasoro Kapama, Victor Akpan, Moses Phiri, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Kyombo. Kwa hiyo usajili wote unaofanywa na Simba, kocha huyu Zoran Maki ana taarifa nao. Na kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba kwa muda ambao Simba Wanakwenda pre-season unatosha kumuona kila mchezaji ni mchezaji gani ambaye atakwenda kuingia katika kikosi chake. Lakini kwa upande mwingine anasema yupo Simba kwa ajili ya kuifanya Simba kuwa bora zaidi, kuhakikisha kwamba anakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kurudisha heshima ya Simba kwa kubeba ngao ya jamii dhidi ya Yanga, kurudisha heshima ya Simba kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ni maneno kutoka kwa kocha Zoran Maki siku ya leo mara baada ya kutambulishwa rasmi kuwa kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kukabidhiwa jezi ya Simba. E bwana, huyu ndiyo Zoran Maki, kocha mpya wa kikosi cha Simba. CV yake imeshiba kweli kweli na ameweza kukiriwa kusema kwamba ni changamoto kwake kuifundisha Simba kwa sababu ni timu ambayo inahitaji kupata mafanikio na amepewa mwaka mmoja, lakini kuna option ya kuongeza mwaka mwingine iwapo atafanya vizuri. Na tumeshuhudia makocha wengi waliopita Simba wa kizungu wameweza kufanya mafanikio, kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni muda kwa Zoran Maki naye kuonyesha ubora wake katika kulitawala soka la Kiafrika. E bwana, Simba wenyewe wanakuambia kocha ni mzuri na nani anayebisha. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na ujio wa kocha huyu. Je, unaiona wapi Simba na sajili zinazofanywa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.